Hisia, UPOFU wa hisia, UPOFU wa hisia, wa hisia, wa hisia, UPOFU wa hisia. Mimi sikujua, sikujua, sikujua UPOFU wa hisia. Kumbe UPOFU wa hisia, kumbe, kumbe, kumbe UPOFU wa hisia.
Hey, Mungu wangu. Sasa itakuwaje? Na unajua kabisa jinsi nilivyomisi. Na nimekuja hapa, nimetoka shule huko, mama alikuwa hataki nirudi, nimerudi kwa ajili yake. Nimefosi, nimemisi sana, nampenda, natamani nisikie hata sauti yake tu. Sauti yake ni moja japo kidogo tu, mimi nitaridhika. Yaani nampenda sana. Sasa unaponiambia amehama hapa na muda mchache, yani narudi porini. Sasa sijui itakuwaje. Nisaidie.
Lakini usijali, mimi nitapambana tena kuhakikisha yani unampata Tariki wako. Nitajitahidi kadri niwezavyo ili uweze kuonana na Tariki wako. Niachie mimi.
Yaani hapa presha imeshuka. Yaani ilikuwa BP 500. Hey. Nampenda sana. Yaani tena mambo mengine. Tunakula nini leo?
Mimi nipikie ugali, dagaa na vikachumbari. Vindimu kwa wingi, si unanijua.
Wewe tena. Sasa maugali ya nini?
Mimi nimetaka na wewe ndo mwenyeji hapa, nipikie nile. Nimechoka mwenzio.
Kumbe UPOFU wa hisia, kumbe, kumbe.
Oh, Imani vipi?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa za siku.
Safi. Umepotea.
Salamu, na mimi nipo.
Kweli. Ama nisiseme kwamba umepotea, niseme mimi ndo nimepotea kwa sababu sionekani mara kwa mara sana. Na hii inatokana tu labda na ubizi wangu wa kazi kwa sababu mara nyingi nasafiri kikazi. Kwa hiyo niseme mimi ndo nimepotea, sio wewe. Umependeza sana Imani. Eh?
Asante.
Ah, asante haitoshi unajua. Natamani kusikia kitu kutoka kwako.
Unajua nini George? Yaani nimekutafuta kwa muda mrefu wewe.
Wewe. Wow, ndo mimi sasa hapa. Nafikiri tumekutana muda mwafaka eh? Unanitafuta na mimi nakutafuta.
Nilikuwa na shida na namba ya Tariki.
Ah, Tariki. Sasa namba ya Tariki ya nini?
Rafiki yangu Dina yule ndo ana shida na namba ya Tariki.
Oh, Dina karudi?
Eh, karudi.
Tariki anajua kama karudi?
Ah, hajui.
Ah. Basi sawa. Nafikiri nitajua namba yako, alafu nafikiri nitakutumia.
0625245522.
Sawa. Imani. Mimi sichoki kukwambia hili neno. Nakupenda sana. Hebu kubali kwanza wewe ni mrembo. Kubali tu kwamba wewe ni mrembo.
Asante.
Alafu tatizo lako moja unanikwepa sana. Sijui kwa nini. Utaacha lini kunikwepa?
Ila usione kama nakuzingua, yaani niko busy sana na mambo ya masomo.
Ah, basi poa, nikutakie safari njema.
Haya, asante.
Haya, asante na.
Oh,
Oya, oya.
Karibu bwana.
Nyama nyama nyama.
Kaka.
Oka.
Upo.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Mbona kinyonge? Vipi msiba au? Naona majonzi majonzi, nini tatizo?
Halima.
Halima kafanya sasa?
Ni kitu ambacho amenifanyia Halima. Sikuwahi kutegemea kama atakuja kufanyiwa na mwanamke yoyote kwenye maisha. Laiti kama ingekuwa ni wewe, sijui ungechukua maamuzi gani. Like sijui ni utoto, sijui ni vipi, lakini yani bro, yani unamjua Jaden? Huyo mshikaji ambaye anakaa hapo chini hapo, kuna kigorofa fulani hapo katikati hapo.
Kwenye gorofa nakufahamu.
Yule jamaa ambaye anakaa pale, mimi nimeenda pale, jamaa kanipigia simu nimfuate nimpeleke Muhimbili. Brother nafika pale ananiambia eti njoo ndani kuna kitu nataka unisaidie kufanya. Naenda ndani namkuta Halima. Yuko na mshikaji. Namuuliza Halima unafanya nini hapa? Anajingatangata. Oh, anaulizwa na mshikaji mimi nani, eti mimi bodaboda wake yani.
Yaani sio kwamba anacheka mazuri. Hapana. Inawezekanaje? Alafu ule mimi mbona nilikuwa namkubali sana. Yaani kashatoka kabisa kwenye akili yangu tayari. Alafu sikiliza nikwambie, unajua mimi napenda mtu ambaye yuko hivi. Kama akienda hivi na mimi naenda hivi. Yaani sinaga mswali mtume kwenye maamuzi yangu. Sina roho ya Mungu kiasi hicho. Si unanielewa? Sasa wewe huu muda sio wa kuanza kukaa kufikiria. Ina maana tayari yeye kashaona wewe thamani yako kwa sababu yake haipo tena. Yaani hauna thamani tena, hauna nafasi tena kwenye maisha yako.
Bro, mimi kinachoniuma ni kwamba yule mwanamke nimemgharamikia sana. Nimemgharamikia sana. Alafu kama unavyojua sijafaidi. Sijafaidi sana.
Kwani huyu demu anakuchukuliaje? Au tumfuate mshikaji tumchane makazi? Sema, yaani wewe ukisema tunaenda tunaenda, ukisema hapana tunakausha.
Kichwa changu kiko njia panda, ni dili na Halima au ni dili na huyo mshikaji?
Wewe, yaani mimi ningekuwa mimi ningeleta fujo hapo hapo, nisingesubiri mtu, yaani nisingesubiri mtu yoyote ujue.
Nah.
Ila sikiliza sasa. Achana na hizo habari za Halima. Kama kasha kuona fucking shit na wewe potezea hivyo hivyo. Unaelewa? Dina karudi. Sijui kama una habari. Dina karudi na anakutafuta vibaya.
Hivi George unamaanisha kweli Dina kaja?
Nilikutana na Imani. Nikanipa mchoro mzima yeye. Nikasema sio kesi, nitaenda kumwambia. Kwa hiyo taarifa ndio hivyo. Mimi kama mjumbe tu nakuletea taarifa. Bwana Dina karudi.
Asante Mungu kwa sababu yani unavyoniambia kwamba Dina kaja, na najua tu kabisa kwamba Dina kaja kwa ajili yangu. Najua tu Dina kaja kwa ajili yangu. Na kiukweli sijamuona muda mrefu sana. Dina kipenzi.
Ajili yangu mama. Mungu mkubwa kaka.
Wewe fanya mpango sasa. Umtafute. Ila tahadhari kubwa. Tahadhari kubwa. Kuwa makini. Kwa sababu Dina ndio sababu ya wewe kupelekwa jela. Oh, ukienda kichwa kichwa nafikiri hata kwa kipindi hiki utapotea. Na ukipotea sasa hivi ndio utapotea mazima.
Sina jinsi kaka. Mama yake kweli ni mtata, lakini kama unavyojua Dina ananipenda kufa.
Shauri yako.
Changamoto kwenye mahusiano ni kawaida sana. Mimi kama nimekaa ndani kwa ajili ya Dina, si wazi, nitamtafuta.
Ndio wenyewe au vipi? Ila mimi nakwambia huyu jamaa mimi nikikutana naye mimi mnyamwezi ndio anagharamia fresh.
Tariki kama Tariki, brandi. Nakuja nachukuliwa poa na mtu afu kama Halima. Halima kaja mjini hata Christmas moja hana rafiki yake.
Piga chini. Potezea mwanangu. Vitu kama hivyo vinapita, achana navyo kabisa. Wewe dili na Dina. Sio, unanielewa?
Okay, acha tudili na ile Dina kwanza.
Mimi sikujua, sikujua, sikujua upofu wa hisia.
Umefuata nini?
Tariki, naomba unisikilize.
Nakuuliza tena kwa mara ya mwisho, umefuata nini nyumbani kwangu?
Punguza hasira. Najua nimefanya makosa. Naomba unisamehe.
Naomba nisikilize mwanamke. Unanichukulia fala sana, sio?
Hapana.
Unaniweza? Toka nje.
Hapana,
Toka nje basi.
siwezi kutoka. Sitaki, siwezi kutoka.
Toka nje, ondoka. Toka nje, ondoka basi.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Tariki, mpenzi wangu.
Umerogwa? Au kuna watu wamekutuma kwenye maisha yangu kuja ujaribu?
Hapana.
Wewe umenikataa, umekuja kuniomba msamaha nini sasa?
Hapana sana.
Hebu toka nje basi.
Sitaki.
Hivi Halima.
Siwezi kuondoka hapa mpaka unisamehe.
Hivi unachukuliaje mwanamke?
Najua nimefanya makosa.
Nakuuliza unachukuliaje kwa mfano?
Naomba unisamehe sana.
Hivi mwanamke umesikia? Umesikia? Naomba nisikie kwa makini. Sawa? Yaani sisi wengine hatupo kama unavyotuona. Yaani sio kanichukulia hata siku moja kama unavyoniangalia kwa macho yako. Mimi siko hivyo kabisa. Sawa? Unanisikia?
Tariki.
Hivi wewe unanichukuliaje?
Tariki, punguza hasira.
Nakuuliza unanichukuliaje kwa mfano?
Hapana, sikuchukulia vyovyote. Ninachokijua mimi nimekukosea. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Nimekukosea sana. Tariki, mpenzi wangu, naomba unisamehe. Najua nimefanya makosa makubwa sana. Haitojirudia tena. Naomba unisamehe. Tariki, mpenzi wangu, naomba unisamehe sana.
Naomba unisamehe. Tarudia tena.
Akili inasonona na mawazo kila kona, sidhani kama nitapona, upofu umeniandama.
George. Tuko hapa nje tushafika. Haya.
Karibuni.
Asante.
Oh, Dina. Karibuni.
Asante.
Imani, mambo?
Poa, upo?
Amini ipo, namshukuru Mungu. Wewe umepotea wewe. Leo umekuja na mapya gani?
George, mimi nilikuwa na shida, yani tumekuja hapa utupeleke yani kwa Tarik. Maana tunampigia simu apokei, meseji ajibu.
Oh.
Kwa hiyo tumeamua tuje huku labda utupeleke kwake.
Ina maana mpaka simu zenu hajibu?
Apokei, meseji ajibu. Hadi tunashangaa.
Oh, labda atakuwa na tatizo.
Cheki wewe tuone.
Hebu ngoja nimcheki kwenye simu. Lakini wewe. I see, naona mambo sio mabaya. Naona apokee simu hata kwangu.
Hadi zako apokei?
Tusaidie basi, nataka nimuone maana siku chache tu hapa naondoka shule.
Sasa hapa mbona shindwa namna ya kuwasaidia?
Kwani kwake upajui?
Na kwake napafahamu. Yule mimi rafiki yangu lazima nipafahamu kwake.
Basi tumia hata njia hiyo.
Yaani nashindwa kuwasaidia kwa sababu moja, niko na kazi huku nafanya. Kwa hiyo ndo inanifanya niwe busy sana. Sasa hapo yani sijui niwasaidie.
George, kwani uko busy sana huko?
Huku niko busy. Niko busy.
Bwana tupeleke. Saidie bwana.
Basi poa, nitawapeleka. Sawa.
Kweli. Sasa
Sasa kesi. Naweza kwenda sasa.
Kweli bwana.
Amani.
Kweli.
Baby,
Yes.
asante kwa kunisamehe.
Kwa hiyo unajifanya sasa ushajua udhaifu wangu, sio?
Wala, sijui nilikukosea.
Yeah, of course una bahati sana kwa sababu nilikuwa nimedhamiria kwenye maisha yangu sitaki kukuona, sitaki kusikia wala kusikia kitu chochote kile kutoka kwako. Sema mtoto una balaa. Sio poa, najua umenifurahisha na of course leo umekuja na vitu tofauti ambavyo sijawahi kuviona au hujawahi kunipatia.
Asante. Najua nakupenda. Nikupe tena.
Yeah. Akili inasonona na mawazo kila kona, sidhani kama nitapona, upofu umeniandama, nafanya makosa naona, lakini narudia tena, sidhani kama nitapona, upofu umeniandama, upofu wa hisia, upofu wa hisia, upofu wa hisia. Yeah.
UPOFU wa hisia, kumbe